Haya, haya, vijana hoye, vijana hoye, wafanyikazi hoye, Jothurwa mor, Jothurwa wil, Jothurwa uchiek. Ero uru kamano. Nimerudi hapa sasa, hapa ni Kaloleni. Nimemwambia Ruto hapa ni nyumbani. Mimi nilizaliwa hapa hapa. Leo nitapeleka yeye mpaka kwa nyumba ya Jaramogi pale juu. Hivyo hapa tulikuwa tunacheza mpira kutoka kule, tunakimbia, tunarukuzana hapa na pale, tunacheza hata ile ya jua hapa hapa chini. Alafu kule chini tulikuwa tunakwenda tunang'oa ile makonge, tunanoa, nitapeleka naye shule. Sasa hapo nimeona kuna Makasembo Estate. Ndio Makasembo. Oroko wadga gutu. Wadga gutu simbradi ya makumira rangau. Kinyi urgi masira. Ndio Makasembo ndiye alikuwa yule nini center ya kwanza ya Central Nyanza. Sivyo? Kwa hivyo hii ni sifa kubwa sana kujenga mtaa pale inayoitwa Dio Makasembo. Vile Bwana Ruto amesema hii mambo ya affordable housing program ni mpango mzuri sana ya kimaendeleo. Maana yake mnajua binadamu wako na haki tano muhimu zaidi. Kwanza ni haki ya kuishi, haki ya maisha, sio the right to life. Pili ni haki ya chakula, haki ya chakula, the right to food, sawa sawa. Tatu, haki ya malazi, right to shelter, haki ya malazi pale ya kuishi, sawa sawa. Alafu nne, mambo ya afya, right to good health. Alafu ya tano, mambo ya elimu, haki ya kukwenda kupata masomo katika shule, sio? Ni mangapi? Na hii mambo ya affordable housing scheme inalenga yale mahitaji matano ya binadamu: kuishi, kupata chakula, kupata matibabu na elimu, si sawa sawa? Tena inapata ajira kwa vijana. Si vijana wanapata kazi? Vijana mko na kazi, mna furaha, mna furaha, mna furaha. Tunataka mambo ya umaskini ipiganiwe hapa katika taifa letu. Tunataka vijana ambao wanafanya kazi wapate mshahara sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa. Vile Bwana Ruto amesema, ile reli inaitwa SGR itatoka Naivasha hadi Kisumu Dala, itoke hapa iende mpaka Kampala. Ikifika hapa Kisumu, utajenga bandari mpya hapa kwa ziwa. Sasa meli itatoka Mwanza, itatoka Bukoba, itatoka Port Bell, inakuja hapa UK. Sawa sawa. Na bidhaa inatoka hapa, tunapata soko ya nje kule DRC, kule Rwanda, kule Burundi. Sawa sawa vijana, sawa sawa. Halafu isitoshe, hapo Miwani tunataka kujenga special economic zone. Special economic. Hapo tutajenga viwanda. Hizo viwanda vitatumia rasilimali ya hapa kutengeneza na kupata bidhaa ya kuuza katika soko la ng'ambo, hapo hapo katika Miwani yenyewe. Tuko hapo na ekari 2,000 ya kujenga special economic zone. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Sawa sawa. Sasa hapa Kisumu tuko na Ramogi Institute of Technology, RIAT. RIAT ndio ilikuwa kituo cha kwanza ambayo ilijengwa na wananchi wa hapa kwa njia ya harambee kujengwa pale. Sawa sawa. Sasa yale ingine ambayo yalifuata ni Kiambu Institute of Technology, Murang'a Institute of Technology, Nyeri Institute of Technology, Weko na yale yote yalifuata. Yale yote sasa zimekuwa ni vyuo vikuu, sio? Mimi nawaambia Bwana Ruto, tunataka Riat iwe university, iwe chuo kikuu. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wangapi naunga mkono? Nione mkono hapa, nione mnaunga mkono. Halo? Halo? Jothurwa. Agoni ngero. Joluo nowacho ni jowi mager emitimo nade? Jowi mager emitimo nade? Jowi mager emitimo nade? Jowi mager emichuogo piene. Jowi mager emitimo ang'ono? Jowi mager emichuogo piene. Winjo jothurwa? Winjo maber? Winjo maber? Wang'e kuma wadhiye, wang'e kuma wadhiye. Ero uru kamano.
Haya basi, watu wa Kisumu, wacha tuseme asante sana, tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu.